Unaweza ukasema yule jamaa aliojinyonga, yeye kajinyonga tu, lakini kaka, mke wako unaweza kukuta pengine style unazopewa siku zote sio uliomkuta nayo jamaa.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Naitwa Rehema Abdalla, maarufu kama Mama Ekaeka. Nipo Mtoni mashine ya maji. Kwa kweli kitendo cha wanaume kufumania wake zao na kuamua kujinyonga, wanawake kuwa na tamaa yani, kwa sababu hawavumilii waume zao. Na mwanamume unajua anapokuwa mpaka amejinyonga, na maana ameafikiria mengi, mke wangu amenifikiriaje, anaona vipi?
Mambo yako mengi, unaweza kukuta mkeo kapindwa kama kilema. Wewe hujawahi kutumia style hii hata siku moja.
Kwa hiyo yani anakuwa na ile hata kama nitamsamehe tutaendelea kuamua kuishi, bado hali yangu ya uchumi bado ni ndogo, ni bora tu, lakini sio ni kitendo kizuri.
Au sio bwana? Katika harakati hizo za kumkuta kama ndo analiwa ubuyu, basi ujue moja kwa moja hapo, yani maamuzi yake yanatoka hapo hapo. Maana unaweza kusema bwana mimi sijinyongi, unaweza kusema bwana mimi sipigani, lakini unaweza kukuta pengine maamuzi automatically yanatoka pale pale, ukashika panga.
Ukiona kama huyo ameamua maamuzi hayo, unaweza ukatafuta mwingine mkaelewana, akawa ameridhika na wewe.
Unajua kitu hicho ni hatari.
Lakini ukaamua kuondoka ukamwacha yule peke yake, unamwachia na watoto, atawaendesha vipi wale watoto?
Italeta madhara kama tunavyosema, mwingine anakuwa na watoto wengi, anakuwa na majumba, anakuwa na vizee visivyojiweza, huyo ndo anategemewa. Kwa hiyo kishajinyonga kwa wazee anapata tabu, watoto wanapata tabu, nyumba zile pengine zinauzwa au wanalala watu bila sababu. Kwa hiyo zikichukua hatua ya kisheria wa kudhibitiwa asijinyonge na baba, kwa hiyo amani itapatikana.
Hiyo kitu ni hatari, kwa maana hiyo maamuzi sometimes yanatoka pale pale automatically.
Kwa hiyo utakuwa tena bado wewe umesababisha tatizo kubwa baada ya kuona kwamba wewe umetatua tatizo. Watazuula watoto, watakuwa mtaani, itakuwa hujamkomoa mama ila umekomoa watoto.
Unaweza ukasema yule jamaa aliojinyonga, yeye kajinyonga tu, lakini kaka, hatari.
Kwa mimi binafsi yangu nasema mimi nikimkuta mume wangu kwa mwanamke sijinyongi kwa nafsi yangu mimi. Ila tu labda tu nione tu, yani Mungu tu labda pengine anipitishe mitihani hiyo. Lakini kwa mimi ninavyojiona, ninavyojiamini, sijinyongi wala nini. Mimi namwachia tu aendelee na maisha yake na mimi nitaendelea na maisha yangu.
Kitu kile mwanangu ni asali wako wa moyo yule. Alafu unakuta kitu kimeenda tofauti.
Yaani kama mtu kweli anaijua dini, kwa kweli mtu hawezi kufanya hichi kitendo.
Ile ni hatari, ila tu yani swala la kujinyonga usichukulie moja kwa moja mia mia. Yani tunasema kama Mungu akunusuru katika hali kama hiyo.
Dini hasa unaijua, usijue ile yote ya kiundani, lakini kama umeipitia dini, hichi kitendo tangu kwenye dini pia kinakataza na kinaeleza jinsi gani. Kwa hiyo yani watu wengi wajitahidi kujua dini zao, kwa sababu kwenye dini wameeleza kabisa hakuna ruhusa ya kujinyonga, kwa sababu ukijinyonga tu tayari ushakuwa umejitenga, hata kwa Mungu wala hutofika. Kwa hiyo yani mimi nawashauri watu wapende dini, wapende kusikiliza ushauri. Ugomvi ukitokea, wapo watu wa ushauri. La ilioje kwenye nchi yetu kuna wa ushauri wa familia, ushauri wa maisha, ushauri wa nini. Kwa hiyo wawaone, wawashauri ili wajue jinsi gani ya kuishi.
Kwa sababu haya maswala ni maswala in deep sana kaka.
Mapenzi hayajaanza jana wala leo. Tangu tulipotokea kwa Adamu na Hawa kulikuwa kuna mapenzi. Kwa hiyo eti wewe kupenda leo ndio unakuwa unataka kujinyonga, kwa kweli hapana. Wewe umeona mtoto wa watu amekushindwa tu, bora umwache. Lakini mapenzi haswa kama baba na mama una watoto, kwanza mapenzi kwa mama yanapungua, haswa unatakiwa kupenda watoto wako. Lakini wewe kama tena ndio umependa kila mwanamke unapenda watoto, ndio wale matokeo yake watoto wanaangalia vitu vya ajabu, wewe hata ufuatilii, maana wewe tena ndio baba mapenzi tena.
Yaani hiyo ndio jinsi tu fani ilivyokuwepo, si mara kwa tulikuwa tunajinyonga kina mama. Baadaye pale ndio ikaonekana yani mtu anavyovuruga ni ajui, yani hata huyo baba anavyojinyonga, alivyojinyonga watu walivyojinyonga sasa kina mama. Akasema kwa nini kina mama wajinyonga sana? Kumbe pale mtu hujijui, uwezo ukasema mimi nikikuta mke wangu mume wangu nijinyonge. Pale unakuwa yani inakuwa kama ghafla fulani hivi. Ndio unachukua tu kujinyonga bila kutarajia.
Mke wako unaweza kukuta pengine style unazopewa siku zote sio uliomkuta nayo jamaa. Ile uliomkuta nayo jamaa ile ngumu kumeza. Umeona? Sasa ile kaka ile lazima ikupeleke in deep, ndio unaweza kuchukua kitu chochote yani. Yaani kama hapo tulivyo nini mzee, kama unaweza kutoka na spana umeenda nyumbani kidogo na kuja nayo spana, umekuta hali kama hiyo, unaweza katia ugoko, unaweza katia kichogo. Bwana nimeua mimi nakula guruba, ndio hivyo.
Ndio nini? Hapana, hicho kitu sio kizuri.
Na afu wa jamaa Mungu awanusuru katika harakati zile, wapunguze mchepuko na nini. Si unajua tena. Japokuwa wao hatuna, sisi ndio namba 1, lakini sisi tumeruhusiwa kuoa wawili, watatu, wanne. Lakini wao kidogo inakuwa ngumu. Lakini mwanamke unajua akikukuta wewe umechepuka na kusamehe, umeona bwana anaishia kulia, hasa akimkuta mwanamke wenyewe ulomfumania naye bonge la jitu. Zuri limegonda juu sekunde. Anabaki kulia. Wakati yeye wa kawaida, yeye anabaki kulia tu. Lakini kama akimkuta choka mbaya nini nini, lazima atakupigia hata makofi. Mume wangu umefuata nini pale? Kwani mimi nilichokuwa nacho wewe yule nani vipi? Ndio hivyo. Sasa akikuta kitu kimetulia, lazima aishie kulia. Kwa maana hiyo kikubwa tu uzingatiaji wa mchepuko.
Ina maana kwamba kila mtu achukue majukumu yake. Kama yeye baba atachukua majukumu yake kuangalia maisha yake, kuangalia na mkewe, hata mke hawezi akatoka nje akamkuta kama hayo. Ina maana ni kutokana maelewano kutokuwepo ndani.
Yaani mambo mengi ambayo yanakuja kichwani endapo tukio likishatokea.
Kwa hiyo familia nyingi tujitahidi kuwa ndani na maelewano. Unapokuwa na maelewano na mumeo, haya mambo hayawezi kutokea. Unapokuwa na mapenzi na mkeo, haswa una mapenzi ya moyoni, mke hawezi kutoka nje kwa kweli.
Sasa ule ni uamuzi unatokana kutokana na matokeo jinsi yanavyotokea itapokufika.
Kwa hiyo upendo umepungua kwa wanaume wengi, tamaa wapunguze wakina mama ili wanaume zao wawe katika hali hiyo isiwatokee.
Sasa ni hivyo vitu ambavyo ni vipo, umeona, na siwezi nikasema eti umeona wanaojinyonga ni wapumbavu. Hauwezi jua umeona kitu gani kilichomfika, kwa sababu kama mimi umeona na familia yangu umeona, na muda mwingine mnaweza mkakoruzana tu kakaa kwa sababu bana nilikopo nasikia tu kuna mtu umeona eti kamwacha mkewe, alafu najiuliza kwa nini watu wamependana, watu washazaa alafu wanaachana, umeona. Lakini inakuja pale nimekufika ndio unakuja kumbe ndo maana mtu fulani kwa kuwa imani ilimshindwa, umeona, alifanya hivi, umeona. Sasa mimi ngoja nifanye hivi niepuke na hili, tutaenda sawa, umeona, kwa sababu kama sasa hivi na miaka 15, umeona, na watoto watatu, umeona. Kwa maana hiyo sio kama tunaishi kile kinini, yani umeona kiburudani, kama maji kujaa maji, umeona. Lakini kwa sababu najua umeona maisha ni kitu gani, umeona, mtagombana leo, kesho kama kawaida. Na muda mwingine inafikia hatua kama hiyo, umeona, kuweza kujiuliza, umeona, kama da kumbe alikopo najiuliza mwanzo nani kamwacha mkewe, umeona, yule mpumbavu sana yule, kwa nini, umeona, muda mrefu amekaa, kumbe kisukui moja tu inaweza likatokea kitu yani moyoni mwako, umeona, ukaona hata kama imani yako sasa ikiwa ndogo, ndo pale tena, umeona.
Naitwa Haidari Likotime, naishi maeneo ya Mtoni, Mtongani, maeneo ya mashine ya maji. Lakini kwa mimi kulizungumzia mwanamume kwa kujinyonga, hiyo naweza nikasema hiyo ni too much. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Siwezi nikasema kana kwamba jamaa hana akili ama la. Naweza nikasema linapotokea tukio kama lile, hususan ibilisi anapenda kukaa sehemu kama zile, na inatokana muda mwingine naweza nikasema ibilisi anampanda mtu kichwani, na kisha muingia kichwani na ile tukio jinsi lilivyo, na akifikiria maisha ambayo anaishi na mke wake huko nyuma, huwezi jua ndani kuna jambo gani ambalo linachangia mpaka mtu nafikia hatua akaamua jukumu kama lile. Unaona? Kwa hiyo sio labda kumtoa mtu akili kwamba hana akili alichokifanya, hapana. Yale matukio yapo yanatokea, na sio kwake yeye tu, kwa watu wengine, kwa sababu sio mara ya kwanza. Unaona? Ila tu kikubwa kwamba sisi tunachotakiwa kukumbushana, unaona, au kushauriana, hususan kwa sisi wanaume. Nafikiri majukumu yetu tunayatambua vizuri, japo kuna wakati tunayasahau, lakini kuyasahau kwetu vile vile ndio maana inatakiwa kila wakati tuwe tunakumbushana, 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 hususan hata vitabu vya dini pande zote. Ukienda kwenye Bible inatukumbusha, ukienda kwenye misaafu inatukumbusha vile vile, unaona, kutenda matendo ambayo yaliyokuwa mema. Unaona, nafikiri kama unafuatilia sana dini huwezi kuchukua jukumu kama hilo la kujiua, na hususan ukiangalia huwezi jua umeacha watoto katika familia yako, una wazazi, unaona bwana, una ndugu na jamaa, unaona, ambao wote wanategemea msaada wako wewe. Je, wewe unapochukua jukumu la mwanamke wako tu umemfumania, haijalishi kwamba mna ugomvi gani ndani nini, lakini angalia yale majukumu uliyokuwa nayo ambayo inakupaswa wewe uyafanye katika maisha yako.
Kama unaona labda limekuwa jambo zito kwako kwa mwanamke ambaye unampenda sana, sio mbaya, kwa sababu kuna vitu kibao ambavyo umeviacha katika maisha yako. Unaweza kukuta muda mwingine kuna wazazi wako ambao washaondoka mbele za haki na kukubali matokeo, unaona. Basi na inaweza kafikia tu kaamua tu mwanamke huyu mke wangu, basi kutokana na hii hali niliyomkuta nayo kutoka nje ya ndoa yangu, basi mimi naona hanifai, unaona, kuliko labda kumfanyia tukio yule mwanamke au kumfanyia tukio yule mwanamume uliyomkuta naye, haiza kujifanyia tukio we mwenyewe, unaona, inakuwa haileti maana. Maana tu kwamba ugeuke upande wa pili, ukatulia, ukamuomba Mungu, unaona, kuepusha na huyo ibilisi ambaye anataka kusababishia matatizo katika maisha yako, ukaendelea na majukumu yako mengine kwa kuangalia watoto wako, ndugu zako, marafiki na jamaa kwa ujumla, kuliko kuamua jukumu la kujiua. Unafikiri kujiua umemkomoa nani zaidi ya kujikomoa wewe mwenyewe? Unaona, ila tu kwamba hatulaumu kwamba kusema yule mtu hana akili, kwa sababu ibilisi alishaingia katika nafsi yake, unaona. Ila tu kikubwa kwamba hichi kama ninachozungumza kwamba tukumbushane yale majukumu yetu ambayo yanatupasa kuyafanya kila siku. Nafikiri kila mtu ana malengo. Je, lengo nini? Unakubali jambo dogo likukatishe malengo yako ambayo ya baadaye? Unakubali watoto wako waje kuhangaika? Unaona? Mimi nafikiri ndio hivyo.
Kwa jina naitwa Mali Mohamed, alimaarufu Cheche, kipenda itwa Baba Shaibu, Baba Asma, Baba Alfa. Nakaa hapa Mtoni, mashine ya maji. Umeona.
Naitwa Dalini Saidi, nipo Dar es Salaam, mtaa wa mashine ya maji.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!